Zile time ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kuweza kushuhudia mtanange wa mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba Sport Club pamoja na FC Platinum kutokea kule Zimbabwe, hatimaye sasa zinakaribia. Mchezo ama mtanange huo utapigwa mishale saa 11 kamili za jioni kwa Mkapa, ndo kitaenda kuwaka. Basi nipo na kikosi cha wanaume 11 wa Simba Sport Club ambao wanaenda kuivaa FC Platinum siku hii hapa ya leo. Kikosi kunako ukiambatanisha na kikosi kilichopita, basi kikosi kina mabadiliko kidogo, ambapo kikosi kilichopita hatukupata kumshuhudia John Raphael Bocco popote pale, sio benchi wala sio first 11, lakini pia na wengine kama kina Joashi pia hatukupata kuwashuhudia. Sasa kikosi leo hii hapa kina mabadiliko na strikers ambazo wamezoeleka kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, basi siku hii hapa ya leo hawajafanikiwa kuweza kuanza na wameanzia benchi, na yule ambaye amezoeleka kutokea benchi basi leo hii hapa ndo yupo first 11. Najua unatamani kufahamu kwamba ni nani ambaye amewekwa benchi na ni nani ambaye ameanzishwa katika kikosi cha kwanza. Basi kama ifuatavyo, golini jezi nambari 28 namzungumzia Aishi Salum Manula ndiye goalkeeper siku hii hapa ya leo, lakini beki namba 2 ni jezi nambari 12 mgongoni Shomari Kapombe, beki ya tatu jezi nambari 15 namzungumzia Mohamed Hussein. Mabeki wa kati jezi nambari 16 Joash Onyango pamoja na jezi nambari 6 Pascal Sejiwawa. Lakini pale nafasi ambayo yupo Jonas Gerard Mkude ama nafasi ambayo amezoeleka kuonekana Jonas Gerard Mkude, basi leo hii hapa amewekwa kiraka ambaye anaweza kucheza sehemu yoyote, namzungumzia Erasto Edward Nyoni. Kwa upande wa mastrikers, kuanzia strikers wa kabaji, lakini pia washambuliaji, wafungaji, vyote hivyo basi Rally Bwalya jezi nambari 8 mgongoni, nambari 13 Saidi Ndemla, nambari 7 Chris Mugalu, yeye basi ndo atasimama pale katika position ya kumalizia namba 9, namzungumzia Chris Mugalu, ambapo katika nafasi hii tumepata kumshuhudia kumuona mara nyingi akiwa John Raphael Bocco ama Meddie Kagere. Lakini pia yupo Clatous Chota Chama jezi nambari 17 mgongoni ambaye ndo kapteni wa mchezo wa siku hii ya leo, lakini nambari 11 mgongoni Luis Jose Miquissone anatukamilishia kikosi chetu cha kwanza. Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Rally Bwalya, Saidi Ndemla, Chris Mugalu, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Substitution ama wachezaji wa akiba basi yupo Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Hassan Dilunga, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Miraji Athumani. Watazitumia jezi za nyekundu, na ndo kikosi chetu cha siku hii hapa ya leo ambapo mwalimu amekiamini kwa kuweza kabisa kuhakikisha kwamba wanaenda katika group stage na kumtoa FC Platinum. Tayari uwanja kwa Mkapa upo nyomi, rangi nyekundu na nyeupe zikionekana kutawala sana, wakisubiria mechi hiyo kwa hamu kubwa, lakini wadau mbalimbali wamekuja na maoni yao kuhusiana na kikosi hicho hapo. Wengi wakisema kwamba wamepigwa, wengine wakikiamini na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna mwingine anauliza kwamba mechi ni saa ngapi? Mechi ni saa 11 kamili za jioni. Lakini official Jordan anasema kwamba all the best Simba nguvu moja. Lakini huyu mwingine anasema kwamba tumepigwa, huyu hapa anasema nguvu moja. Lakini Dalali anasema kwamba full time Simba 4 FC Platinum 0. Fadhili anasema kwamba Onyango mmemkalisha kiti moto juu ya kukaba asije akachomoa. Lakini Hassan Chijumba anasema kwamba kipigo mapema sana yani. Siumba anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Lakini Meshaki anasema kwamba inshallah tutoshinda. Anaitwa Thumani anasema kila laheri chama langu, lakini huyu hapa anasema tafadhali sana kocha na wachezaji wetu, sisi wengine tuna magonjwa ya presha, jitahidini mshinde, mtatuua. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Mkude vipi, mnayumba ninyi? Mkude mnajua yupo alisimamishwa na mpaka sasa hivi hakuna kauli yoyote ambayo imekwisha kutolewa. Lakini Alfred anasema kwamba all the best mnyama, huku basi Enoldi anasema kwamba vita vita juu ya vita. Huyu hapa anasema pamoja sana nguvu moja, anaitwa Kidavi. Lakini Lema anasema kwamba Mungu ibariki Simba. Kakunga anasema kwamba all the best. Wacha nitie nukta hapo, tukutane saa 11 kamili za jioni kunako mtenange huo wa Simba Sport Club dhidi ya FC Platinum kwa Mkapa. Aidha Simba ataamua kuishia hapo ambapo yupo ama Simba Sport Club ataamua kuendelea kunako group stage. Lakini kumbuka tu FC Platinum wana historia nzuri ya kuingia group stage mara mbili mfululizo na bado wanatamani sana kuweza kuendelea. Sasa sijui itakuwaje, lakini tunasema tu all the best Simba Sport Club, all the best Tanzania.